Yes, mtazamaji wa Bona TV kwenye Bona Exclusive siku hii hapa leo tumepata bahati ya kuonana na mzee wetu Hashim Kambi. Tuko hapa maeneo ya Nefaland Hotel. Shikamoo.
Mara vipi yale?
Salama kabisa.
Nashukuru.
Karibu Bona Exclusive.
Asante sana.
Kwanza kabisa kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia takriban tokeo umeanza sanaa mpaka sasa, labda ambaye hajajua sasa hivi uko wapi au unaonekana kwenye tamthilia gani au kuna filamu gani mpya, unapatikana wapi?
Filamu zimekuwa aghlab sasa hivi kuonekana, lakini kwa tamthilia inaitwa Uhuru na Gharama Zake ambayo inaruka katika TV station ya Azam 2 kila siku saa 1:30 usiku.
Labda kwa uchache ungeweza kutuelezea uhusika wako kwenye tamthilia hiyo.
Kwa jina naitwa Mr. Rodrick Moshi, tajiri mmoja mwenye vyombo vya habari vingi sana, lakini mkorofi kidogo, ambaye na ule utajiri, unajua utajiri una matatizo mengi sana, ni siri za wale wenyewe wenye utajiri, siri za familia. Kwa hiyo mle ndani mna maovu mengi ambayo nayafanya na kuwa na vikundi na kutumia kuvuruga nyumba za watu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeingia kila familia ambayo iko mbele inayocheza, yote mkono wangu unaokuwa uko ndani kwa kukorofisha na kuvuruga tu hizo familia.
Changamoto ambayo umeipata kwa kucheza husika kama hiyo sana sana ni wapi?
Hakuna, nimeshazoea. Na mwaka huu wa 15 na 17 huu hamna ambacho sikijui, na nafuata maelekezo mazuri ya script na director wangu. Kwa hiyo niko okay tu kwa kweli.
Kwenye mazingira ya kawaida ya nyumbani, Hashim Kambi ni mtu aina gani?
Ni mzee, mtu mzima ambaye na watoto wakubwa anajitegemea. Ni mtu mpole, mtu mkarimu, mtu ambaye anajiheshimu. Sitaki kupata skando yoyote kwa sababu ya kutotaka kuwapa shida watoto wangu. Niko hivyo, lakini niko straightforward. Ni mtu ambaye na msimamo na nathamini na kuheshimu sana ukweli. Hicho ndo kaida yangu.
Labda husika gani haswa ambayo uwe labda hupendelei sana kuicheza, lakini ni mradi unaicheza kwa sababu wewe ni msanii?
Hakuna. Labda uambiwe wewe shoga, hiyo ndio italeta matatizo na sintoweza kucheza. Lakini husika yote, unajua sisi ni kioo cha jamii. Tunafundisha watu jinsi maisha yalivyo. Kwa hiyo husika yote mwingine siwezi kushindwa kucheza. Yeah.
Sana sana labda kuna filamu gani ambayo uliwahi kuicheza na unaipenda? Naamini ziko nyingi ambazo unapenda, lakini hiyo unaipenda, au labda hata ukiikumbuka unasema yes, hii filamu hii mimi ndo naipenda.
Ni filamu yangu ya kwanza kucheza na ndio iliyonitambulisha mimi, inaitwa Simu ya Kifo, ambayo tulichezea Tabora. Hiyo ndio filamu ambayo naipenda na ndio ilikuwa introduction ya Hashim Kambi yukoje, anazocheza nafasi gani zile. Ni hiyo tu.
Labda kwenye tasnia nzima ya uigizaji kwa sasa 2020 pamoja na mwaka 2019 ulioisha, unaiona wapi ramani ya uigizaji kutoka mwanzoni mlikoanza mpaka sasa miaka hii miwili?
Ramani ilikuwa nzuri huko nyuma, lakini sasa hivi hatuko katika hali nzuri. Mtu wa kutukomboa kutuondoa hapa na hakika ni serikali kupitia waziri wetu wa utamaduni, sanaa na watoto na vijana, sio? Kwamba tunataka tuwe na sera mpya ya uigizaji ili tukaribishe makampuni mengi yaje hapa, tuwe na ajira nyingine. Kwa sababu wengi wanaogopa sasa hivi kuja wakisema kwamba huku hamna sera, wanaweza kaingia hapa na vifaa vyao kwa siku vimetaifishwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana tu tena kwa baba yetu. Baba yetu alituanzisha kuigiza alikuwa tamthilia. Tu tena hapo tukusubiri utaratibu na mwongozo mpya ili tuanze tena upya kuingia kwenye movie.
Labda kuna wasanii wapya ambao wamechipukia tayari nao wanaigiza, unatamani pia labda ufanye nao kazi, labda hujawahi kufanya kazi, ni nani na nani?
Hakuna. Mimi sio kwa natamani kufanya na kazi na watu. Wao ndio wanatakiwa kuwatamani kucheza na mimi. Kwa hiyo mimi yote ambaye mpya akitaka kunitaka nicheze kwenye movie yake au nicheze naye, sina matatizo, niko tayari.
Okay, tabia gani haswa ambayo vijana sasa hivi wameibua labda kwenye swala zima la uigizaji ambayo unatamani bwana hiki kitu kisingefanyika ili muweze kuendeleza sanaa yenu mbele?
Sio vijana tu, ni watu wote Tanzania filamu wana tabia moja ambayo sio nzuri. Mtu aweza kuwa na filamu yake anasema namtafuta Hashim Kambi ili akaigize nafasi yake ambayo kaiweka pale. Lakini anaweza kutokea mtu from nowhere akasema kitu cha ajabu sana kwamba mzee Kambi umwezi wewe. Yuko ni, yule ni ghali sana, mwache. Mwingine anasema mzee Kambi utampata, hayupo, yuko Nairobi. Kwa bora utafute mwingine, umtafute fulani. Tabia hiyo sio nzuri. Kama mtu amtafuta mtu wake kucheza pale, amwache atamtafute mwenyewe, waongee, wakishindwana anatafuta mtu mwingine. Tuache roho mbaya, tuache uswahili, hapana. Tumwache mtu mwenyewe, kwa sababu unajua kasi nyingi huwa zinaandikwa na yule mwandishi wa script, anasema hapa nataka cheze fulani. Sasa ukiingia kumchagua mtu mwingine, unaweza kukuta ile movie ikaribika au ikaenda kule ambako hakutarajiwa kwenda. Kwa hiyo wasanii wote na watoto wa movie, maproducer wote, tuache tabia hiyo. Kama kuna mtu mwenye filamu yake anamtaka huyo, mwache aende akamuone na msikilize, washindwane wenyewe. Sio nyinyi ndio mwanze kumpa sifa mbaya, sio kitu kizuri hicho.
Labda kwa upande wa filamu, iliwahi kutokea mtu akakuhitaji ucheze kwenye filamu yake, lakini baadaye mkakubaliana, lakini filamu imeisha asikupatie malipo yako?
Hizo ni nyingi sana, ni kawaida hiyo. Ni mara nyingi sana. Ndio uswahili ambao tunao Tanzania namna hiyo. Akiwa anakuhitaji anakuwa ana moto sana na wewe. Ukishamaliza kazi yake anaona kama vile hufai. Wanasema tuingie mpaka wanasema kabisa sasa na karatasi za chooni au kopo la chooni. Kwa unaona sasa saizi haifai, nimeshamaliza shughuli yangu. Ni nyingi tu zimetokea hivyo.
Labda umezungumzia kwamba una watoto wakubwa na wanaheshimika, labda watoto wako ni wangapi, nao pia labda wanafanya sanaa, labda au katika familia yako ni wewe peke yako ambao umejikita kwenye sanaa?
Nimejikita kwenye sanaa nimependa. Na watoto watatu, wa kwanza wa kike mkubwa kabisa ameolewa na watoto watatu, wa pili wa kiume mkubwa na watoto wawili ameoa, watatu wa kike ameolewa na mtoto mmoja. Kila mtu ana shughuli zake anafanya. Kwa hiyo kwenye sanaa niko mimi tu, japokuwa wananipenda na kunipa moyo, na sometimes nikiwa na production yangu mwenyewe huwa wanakuja kunipa company, lakini hawaingii huko kwenye kuigiza.
Mzee Hashim Kambi ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, labda Instagram, Facebook, Twitter.
Ndio.
Unatumia jina gani Instagram?
Hashim Kambi.
Hashim Kambi.
Yeah.
Vitu gani?
Hashim ile nini mnaweka chini ile nini?
Stroke, kichoro kile, kistari kile cha chini.
Eh? Kile kistari Kambi kama kawaida. Yeah.
Labda vitu gani?
Lazima kuna king mbele kule mwanzo. King Hashim Kambi.
Labda vitu gani Instagram ambavyo ukiingia ama mtandaoni kokote kule ambavyo vinakushukiza sana na upendi kuviona?
Hakuna. Kila kitu ambacho kiko pale mtu amependeza kukipost. Kama huku kukipenda yuko mwingine anakipenda. Kwa mimi wana like, na kama sikupenda kiacha naendelea shughuli zangu nyingine. Kwa mimi nachukulia kama vile hamna kitu kinachonipa shida au hapana, hamna kabisa.
Nataka kufahamu labda usumbufu kwa unakatiza tu mtaani kwenye mazingira ya kawaida watu wakiona kuona Hashim Kambi anapita.
Sina usumbufu. Ni watu kukushabikia, kutaka kusalimia na wewe, kusikia sauti yako, kukushukuru, kukupongeza, ni kitu kizuri, kitu cha kawaida. Watanzania wana moyo mzuri sana. Watanzania wana upendo, wana faraja. Hilo pekee yake huwa nashukuru sana.
Sawa, kuna baadhi ya sini ambazo niliwahi kuziona kwenye filamu zako ukiwa unaigiza kama ni baba ambaye unamtaka binti, labda unambaka, labda casting kama ile ukiwa unaicheza baadaye labda haijawahi kukupa kukuia ugumu labda nyumbani kwa unaangalia labda na watoto ama kwenye watu wengine labda mtaani hivi?
Banzuri watoto wangu wote wanajitegemea, kwa kila mtu yuko kwake. Mimi niko na mke wangu. Na mke wangu anajua wazi kwamba hili ni kazi na nimeambiwa niigize vile. Kwa hakuna matatizo, niko kazini pale. Yeah.
Haya, kitu cha mwisho ambacho unatamani kukizungumza ambacho mimi sijakuuliza labda nakupa nafasi.
Ni upendo tu. Bado nataka watu tuendelee kupendana, na bado nataka serikali itambue hii tasnia ya filamu kwamba ni moja kati ya tasnia kubwa sana. Ni moja kati ya tasnia ambayo itaisaidia sana serikali. Rais yetu mpendwa wa wanyonge John Pombe Joseph Magufuli anataka sana nchi itengeneze pesa nyingi kupitia kodi ili tuweze kuwa na vitu vingi sana kuliko wenzetu wa nje. Sasa tasnia ya movie ina pesa nyingi sana lukuki kwa ajili ya kodi. Kama itakuwa handled vizuri, itapelekwa vizuri na tutaanza kulipa kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba serikali itie mkono wake, na wale ambao wanatengeneza kazi zetu haramu, wanadurufu mikanda yetu haramu, serikali iwashughulikie na iwatangaze. Wawe kama vile wale watu ambao wanauza madawa kulevya, wapewe adhabu kali. Ni hicho tu.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Alikuwa ni Hashim Kambi, moja kati ya wasanii wa kongwe ambao wanafanya vizuri Tanzania. Hii ni BONATV, mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na burudani pamoja na sport.